Tulipata mwaliko, lakini kwangu mimi niliuchukulia mwaliko wa kawaida. Na miaka nimeanza muziki 2007, 2017, almost miaka 10. Tumekuwa tukishiriki sana shughuli za kiserikali na siku zote nimekuwa nikisimama kama msanii mfanyabiashara. Ukiniita Fanta nitakuja. Nikiitwa Coca-Cola nitaenda. Una tamasha la Tigo mimi nimo. Ukihamia Airtel ukiniita nakuja. Sikuwa mtu ambaye nafungamana na sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo tunapata mialiko mingi sana serikalini, Ikulu, toka kipindi cha Mheshimiwa Kikwete. Tulikuwa tukiitwa sana. Inawezekana sasa hivi limeonekana sana tofauti na kipindi cha nyuma. Lakini mitandao haiongopi, hata ukiingia YouTube shughuli nyingi za Ikulu, Roma Mkatoliki na timu ya Tongwe tunashiriki. Sijajua kwa nini hili hapa limeongelewa sana, lakini ule mwaliko ulihitaji wasanii walioshiriki katika ule wimbo wa Muungano Tanzania All Stars ambao tuko wengi au tukaalikwa pale kwa ajili ya kwenda kuperform ule wimbo. Na nikafika pale nikaperform ule wimbo ambao naupenda, ni wimbo mzuri, lakini sasa pia napenda kile ambacho nilikiimba kutokana na ule wimbo kwa sababu ni ujumbe mahususi. Kwa hiyo wakati mwingine naamini sana labda pengine viongozi wetu hawasikilizi redio. Sio sana, lakini sasa ukipata nafasi ya kumwimbia kiongozi face to face, naona inakuwa ina nguvu sana kuliko niimbe nikiwa ghetto. Kwamba nitunge tu nyimbo zangu afu niimbe kawaida. Lakini nikienda kukuimbia moja kwa moja wewe bwana Mzee Mbizo, tunatazamana uso kwa uso, nadhani ujumbe unakuwa unafika zaidi. Kwa sababu maneno anasema, nadhuru kwenye kaburi la babu yeye ndo analia, nyeusi itakuwa nyekundu bendera ya Tanzania. Waasisi wakitoa machozi umeikufuru dunia. Oh my God, hivi mnafata wosia waliotuachia? Mambo yanayoendelea nchini, nyeusi itakuwa nyekundu, ile rangi nyeusi kwenye bendera ya Tanzania ipo siku inaweza ikachafuka ikawa nyekundu kama nchi nyingine. Waasisi wakitoa machozi ujue umeikufuru dunia. Walioasisi waliolianzisha taifa hili, Nyerere ndo mwenye Tanzania yake. Kwa hiyo mimi nikienda kaburini nategemea mimi ndo nilie, kumbe natokea ule tulomzika yeye ndo analia. Labda anaumia kwa sababu yanayotokea katika taifa lake. Ipi bora, niimbe nikiwa ghetto afu wimbo utoke wasikilize kwa kuimagine, ama niende pale nikawaimbie viongozi wangu wajue kabisa kwamba hiki ndo kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mimi nilifikiria katika muono huo, jamani, leo nimepata mwaliko wa kwenda Ikulu na wimbo huu hapo na nilimba hivi. Hii ni right time na huu ni wakati mzuri na ni nafasi pekee ya kwenda kuimba. Sikujua nje watu wamedefine vipi, lakini ndo hilivyo. Kila mtu ataweza kuchora picha ambayo anaiona yeye inamstahili.